Nandy ameachia video ya wimbo wake unaoitwa Yuda. Huu ni wimbo unaopatikana kwenye EP yake inayoitwa Testi. Kama unakumbuka, ilitoka ni miezi kadhaa tu imepita na ni miongoni mwa EP ambazo zimefanya vizuri sana kutokea hapa 255 Tanzania kwa miezi ya hivi karibuni. Sasa tayari video hii ipo kwenye YouTube channel yake, unaweza ukachukua time yako kwenda kutazama hicho ambacho The African Princess amekifanya kwenye video yake hii mpya. Binafsi nimeitazama video yote na kiukweli niseme tu Nandy ni msanii mkubwa, lakini unajua ukishakuwa mkubwa unakuwa kama una wajibu ama deni la kuhakikisha kama una maintain ukubwa wako. So ndo hicho ambacho Nandy ameendelea kukifanya kwenye kazi zake zote anazozitoa, iwe ni audio, video, tukio lolote analolifanya lazima liwe kwa ukubwa. So hata video hii ukiangalia humu ndani unaona kabisa ni msanii ambaye ana heshima na hadhi kubwa sana, na yeye ameendelea kumaintain hilo kwa kuwapa mashabiki zake kilicho bora. So ni miongoni mwa video kali sana kiukweli ambazo naweza kusema zimetoka, na kama hujabahatika kuitazama na kushauri tu chukua time yako kwenda kuitazama kiukweli, kwa sababu naamini macho yako yanastahili kupewa kilicho bora, na video hii ni miongoni mwa vilivyo bora kuvitazama kutoka kwa wasanii wetu wa hapa nyumbani Tanzania. Lakini utafahamu kwamba kama ulishawahi kusikiliza audio ya wimbo huu Yuda, ni wimbo ambao Nandy anazungumza namna ambavyo pengine ameshibana na mpenzi wake, na anasema tu kwamba hao wengine zitawauma roho na masuala kama hayo. Kwa hiyo amejaribu kufikisha hiyo message ya mapenzi, mahaba mazito, na hata kwenye hii video hajataka mambo mengi sana. Yani ameonekana yeye na huyo modo ambaye amecheza kama mpenzi wake kwenye hiyo video mwanzo mwisho, na imeleta utamu fulani kwa sababu kuna moments nyingi sana ambazo zinaonyesha wakiwa pamoja, kushikana, mambo kama hayo, unajua tena mtu na mpenzi wake. Na Nandy kama unakumbuka vizuri, ni miongoni mwa wasanii ambao wanajua kujiweka sana kwenye video zao. Yani ukimpa video ya mapenzi, namna ambavyo atajionyesha humo ndani, kuna uromantic fulani utauona, usexy utauona ndani yake. Utakumbuka video yake na Alikiba, namna ambavyo iliweza kufanya vizuri, ikatrend sana. Baadhi ya vipande ambavyo vilisambaa huko mtandaoni behind the scene. Angalia Nandy hata kwenye official video pia ambavyo ameweza kukaa humo ndani na Alikiba. Wengi walivutiwa sio tu wimbo na mashairi ambayo yameimbwa, lakini pia namna ambavyo Nandy ameweza kuigiza. So ni mwigizaji mzuri, unafahamu pia anacheza series ambayo inaitwa Huba, na mimi pia nimewahi kuigiza naye kwenye moja ya series za Huba inayoruka kupitia Maisha Magic. Kwa hiyo nafahamu uigizaji upo kwenye damu yake, ni kama sehemu ya maisha yake, na ndio kitu ambacho pengine amekuwa anajaribu kukiapply pia kwenye music video zake. Unafahamu msanii wa muziki, yani ukishaweza kuwa mwanamuziki na ukashoot videos, tayari wewe ni mwigizaji, kwa sababu yote unayoyafanya kwenye video sio halisi, ni maigizo. Kwa hiyo ukimchukua msanii wa muziki ukampeleka kwenye movie, unaona ni namna ambavyo anaweza kufit vizuri sana. So Nandy pia amekuwa na huo unyama, yani ukitazama video zake nyingi za mahaba, za mapenzi akiimba, anajua kuyaimba vizuri, lakini pia kuyaigiza vizuri. So video hii inaenda kuongeza idadi ya videos kali kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia idadi ya videos kali kutokea kwenye orodha ya video zake kali ambazo amewahi kuzifanya kwenye muziki. Kiukweli kama nilivyokueleza, tangu ameanza graph yake siku zote nasema imekuwa inapanda juu, na siri kubwa ambayo Nandy inamfanikisha labda ni kuwa amekuwa akipenda sana kushirikisha watu wengi kwenye kazi zake. Utafahamu ni miongoni mwa wasanii ambao huwa wanakiri kabisa wamekuwa wakiandikiwa. Nandy sio mzuri katika kuandika mashairi ya kwake, asilimia kubwa amekuwa akitumia wasanii wenzake wamwandikie, na ndio hiyo siri ambayo imekuwa inamfanya kila siku atengeneze hit songs, yani nyimbo ambazo zinafanya vizuri. So hata kwenye videos unajua, mbali na director, najua kuna watu ambao wanamshauri nyuma yake ambao wamekuwa wakimshauri mara zote vizuri sana, na ndio maana Nandy mara zote akija kwenye video zake unaona kuna huo utamu ambao unauona kwenye hizo video zake. So video hii ya Yuda binafsi mimi nimeipenda, ni miongoni mwa video noma kabisa. Nilikuwa napitia hapa hata comments za watu ambao tayari wamekwisha itazama hii video, kuona namna ambavyo wame react, kwa sababu unafahamu Nandy na mashabiki zake wengi sana, na kila jambo analolifanya lazima litapokelewa kwa mikono miwili. Kwa hiyo kuna watu ama mashabiki nao pia huwa wanaamua kuweka maoni yao. Kuna huyu anaitwa Miss P ameandika video, ameweka tiki, message tiki, audio tiki, lyrics tick, much love from Kenya. So hapa anachokimaanisha ni kwamba yani video ni kali, message ya wimbo ama ujumbe wa wimbo ni mkali, audio kali, mashairi makali. Huyu ni Miss P kutokea nchini Kenya. Ndio hicho ambacho pia nimekisema. Au mwingine ameandika this girl is a real princess, she never disappoints.
Hicho hicho ambacho pia nimekisema, kama unakumbuka nimekuambia graph ya Nandy imekuwa inapanda siku zote, haijawahi kuwa flat kwa maana kwamba imekaa kwenye level moja tu. Siku zote imekuwa inapanda juu kwa kuwa amekuwa akitoa kazi ambazo zinafanya vizuri na kila siku anazidi kuwashangaza mashabiki zake. Mwingine ameandika you never disappoint, pia sijui jina lake limeandikwa Kiarabu hapa nitashindwa kulisoma. Au mwingine ameandika killed it African Princess, anaitwa Hasni Salehe. Much love for you African Princess from Kenya. Na moja ya kitu ambacho nimekigundua pia wakati nasoma hizi comments ni kuwa mashabiki nao wameona kile ambacho nimekiona, kwa sababu kuna huyu mwingine anaitwa Jillian Akaliza ameandika video lyrics authenticity in writing message too loud lesson to the excess 100%, kila kitu aminia. Alafu ameandika goma kali sana. So hapa anasema kwamba video, mashairi na ujumbe, nasoma pia ujumbe nasoma ni yale yale, unaweza kuelewa hivyo. Kila kitu aminia, yani kila kitu kiko on point. Ameua sana humu ndani. Grand music makes me think of loving again. Anaitwa Gasta Vaz Hearts. My sister Swahili Nation, great song Nandy, the best from Test EP. Anaitwa Mima. Huyu mwingine anaitwa Shababi ameandika much love from Kenya, perfect job Nandy the African Princess from 254 Fire. Na watu wengine wengi sana ambao wanaendelea kupita kwenye comments hapa wanaendelea kufurahia hiki ambacho amekiona kutoka kwa Nandy. Kwa hiyo ni video kali kama ambavyo nimekueleza, chukua time yako kutazama kuona unyama huu ambao Nandy ameuonyesha humu kwenye Yuda video. Nadhani utakuja hapa kuweka comment yako kunieleza kitu gani ambacho kimekuvutia. Kuna scenes nyingi sana humu, unajua tuna masuala ya mapenzi ama wapenzi wakiwa kwenye moments zile za pamoja zimeonekana humu ndani, namna ambavyo Nandy amejilegeza kwa huyu jamaa Modo ambaye ameact kama boyfriend wake, lakini pia mandhari ama mazingira ambayo yameonekana humu ndani ni vitu ambavyo vimevutia sana hii video kutazamwa zaidi, au sio? Tapenda pia uniambie hapo kama umekwisha itazama, lakini kama hujaitazama chukua time yako kwenda kufanya hivyo na urudi hapa uweke maoni yako. Lakini nikukumbushe pia kwa wewe ambaye bado hujatembelea blog yetu ya SNS, tembelea sasa kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Hapa YouTube make sure na subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.